Wa madhehebu tofauti, mpaka kwa Ahmadiyya anakwenda, mpaka kwa Shia anakwenda na anawashirikisha. Alafu mimi imamu msikiti niseme na anasisitiza Bukoba kwenye kikao cha wasoma maulidi wa kanda ya Ziwa alizungumza umuhimu wa nini wa itisam bila kuangalia nini taasisi zetu. Kwenye maulidi ya taifa Shelui kazungumza, na kwenye baraza la Idi la maulidi kafanya nini? Kazungumza. Kwa nini tusiwe uswatun hasana? Lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti. Ndio maana hata hapa Shinyanga mnasikia tumefanya mwaka mpya wa Kiislamu, walikuwepo Istiqama, walikuwepo nani, Binti Hadi, sawa, vijana wa Tamsia tulikuwa nao, na sisi wenyewe BAKWATA tulifanya nini, tulikuwepo, bodi hapo Al-Faruq walikuwepo, tukafanya sherehe ya Uislamu wote kwa pamoja. Tumefanya maulidi, tumeshirikiana nao wote kwa pamoja. Hilo sio la Mungu. Alafu tukia mtu anakuambia hiyo ni ria. Kwani maulidi inatakiwa isomwe siri? Sina somo wazi bwana. Eti kuwaita watu Al-Faruq, kuwaita Binti Hadi, kuwaita nani ni ria. Na inshallah Mungu hatodumisha umoja wao. Mtu anasema inshallah utakufa vibaya. Usicheze na Mungu. Mzazi ndio huwa ana huruma, utamtukana, utampiga, utafanya nini, lakini baadaye ni mwanangu nitafanya nini? Lakini sio Mungu. Cheza na Mungu. Yupo mfalme mmoja alikuwa anaitwa Namrud. Katika watu walijidai kuwa ni miungu na yeye alikuwa ni mmoja wao. Alijiita Mungu, akatakabari kwa uungu wake, ikawa na amesema yeye ndiyo mwisho, hakuna mwingine wa kusema. Lakini Mungu alimdhalilisha kwa nzi. Nzi si mnafahamu? Nzi alikuja katika mazingira ambayo kwa amri ya Mungu. Nzi, wewe unajiita Mungu mfalme dunia nzima na kupigia saluti, unakuja kudhalilishwa na nani? Na nzi. Akaingia puani, penga na kupenga, hatoki. Alipenga kila namna kwa jitihada zake zote, alishindwa. Ikawa anajipiga piga kifua, akijipiga hivi, nzi anafanya nini? Anatulia. Akiacha nzi anafanya nini? Anafanya vurugu. Basi maisha yake yule bwana akawa anajipiga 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 mpaka akaanza kupasuka pua, anatoka damu, anavuja damu, anawaita mpaka wasaidizi wake, nipigeni hapa nitoe, pigwa pigwa mpaka akakata roho. Alikuwa anajiita Mungu. Sasa haya yote sisi tutasimamia kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na mwanachuoni wetu mkubwa, mufti wetu mwenye mamlaka ya dini katika nchi yetu, hatuwezi kumkiuka wala hatuwezi kumwangusha. Kila atakalolielekeza sisi tutalifanya kwa mujibu. Sasa atakayeona tunafanya vibaya ajue kwamba hii dini ni ya Mungu. Dini hii sio ya msikiti wa viongozi wa msikiti wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Dini hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Alikufa mtume katika mazingira magumu sana, akihitajika sana, lakini muda ulifika, Mungu akafanya nini? Akamtoa. Mpaka leo hii bado Uislamu unafanya nini? Unakwenda. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mungu, tutende ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujaribu kuwa wa kweli na tusinyamazie haki pale unapomuona mtu na unafiki wake anakuja kuhamasisha kushawishi mambo ambayo hayana maslahi katika dini. Mjibu live, ajue kwamba anachokifanya ni kosa. Ukishamfanyia hivyo kesho harudi. Tujenge tabia hiyo. Kila mnayemuona anashabikia mambo ya fitna katika mji wetu lazima ajibiwe hadharani. Hakuna maslahi yoyote. Kama hatutembei tu, lakini Sisi bahati nzuri au mbaya, siku moja moja huwa tunatoka toka huku na huku na huku na huko, wengine hawatujui, lakini huko unakuta mtu anazungumza historia na anakutaja jina, hajui kama ndio umekaa pale unamsikia anataja kule Shinyanga kuna hivi na hivi. Huyu nani? Omari alikuwa hapa, Omari mdogo wake na Mzee Ngarama. Juzi juzi hapa alikuwa Burundi. Kama kawaida ya asubuhi kuwa anaamka anakunywa kahawa, akaamka siku moja kwenda kwenye kijiwe cha nini cha kahawa, anakuta habari za Shinyanga zinazungumzwa wapi? Burundi, tena kwa njia mbaya. Watu wanastaajabu, Tanzania, Shinyanga, katika mkoa aliotoka kiongozi wa nini wa taifa, ni aibu kubwa. Anayemfahamu Omar Ngarama amtafute kwa nafasi yake, amuulize, bwana, ukuwepo msikitini, shekhe amekutaja pale kwamba uliwahi kusikia mazungumzo ya Shinyanga, anazungumzwa wapi? Burundi. Atawaambia. Na kama angekuwepo hapa, ningetumia kama wanafanya viongozi wa siasa, nikamwambia simama, shika maiki, sema, na angesema. Mikoani tunazungumzwa, mpaka nje ya nchi tunazungumzwa kwa mambo ambayo la rasa la wala ardhi, hana kichwa wala nini wala miguu. Kwa hiyo kwa haya machache, ndugu zangu, ninakuombeni. Mungu amesema itisamu, Mtume amesema itisamu. Tupambane na nafsi, kwa sababu nafsi zinaamrisha mambo mabaya, lakini kuna watu ambao wanakuwa ni mawakala mashaitani wao katika kuhamasisha fitna. Ndivyo Mungu anavyosema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Istihza katika dini unajicheza shere mwenyewe, huwezi kuwadanganya au kuwachezesha shere Waislamu walimwamini Mwenyezi Mungu hata siku moja. Inshallah, kwa haya machache tufanye dua ya kumwombea almarhum shekhe wetu Mufti Issa Shaabani Simba, mzee wetu aliyetulea kwa mapenzi makubwa na kwa huruma kubwa.